Kama ulitembelea mtandaoni leo, especially Instagram, basi utakuwa uliona mastaa wengi sana nchini Marekani wakiposti picha ya rapper na producer maarufu na tajiri duniani Dr. Dree, wengi wakimwombea kwamba apone haraka na vitu vingine kama hivyo. Sasa nikufahamishe kile ambacho kimempata. Anasumbuliwa na tatizo ambalo linaitwa brain aneurysm. Hili ni tatizo ambalo nilikuwa nazungumza na mtaalamu wa afya akaniambia kwamba pale ambapo ile mishipa midogo inayopitisha damu kwenye ubongo huwa inatokea muda mwingine inatengeneza kitu kama uvimbe hivi ambao unaweza ukapasuka. Ukipasuka hiyo inakuwa ni mbaya zaidi, au sio? So hili ni tatizo ambalo limekuwa likimsumbua Dr. Dree na limepelekea kuweza kulazwa ICU. Na kwa kile kinachoonekana ni kwamba anaendelea vizuri kwa sababu ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram, kwanza akiwashukuru wote ambao wamekuwa wakimtumia hizo salamu za pole, kumwombea na kueleza kwamba anaendelea vizuri. Alichokifanya ameandika tu, "Thanks to my family, friends and fans for their interest and well wishes. I'm doing great and getting excellent care from my medical team. I'll be out of the hospital and back home soon. Shout out to the all great medical professionals at Cedars. One love." So hapa anachokimaanisha ni kwamba asante kwa familia yangu, marafiki na mashabiki kwa message zote zile za kunitakia kila laheri. Naendelea vizuri na ninapata uangalizi mzuri kutoka kwa timu yangu ya wataalamu wa afya. Nitatoka ama nitaruhusiwa hospitali muda sio mrefu na kurejea nyumbani. So hii inatoa kidogo matumaini kwamba ataweza kurejea nyumbani, na hii ni posti ambayo aliweka masaa kadhaa, so maybe tayari amesharuhusiwa. Tutaweza kufahamu zaidi. Na baada ya kuandika hivyo kulikuwa kuna comments zaidi ya 45,278. Unafahamu Dr. Dree ni miongoni mwa wakongwe wa muda mrefu sana kwenye muziki na ana heshima kubwa sana nchini Marekani. So hii ilikuwa ni habari ambayo imewashtua watu wengi, ukizingatia kwamba matatizo haya kupata hitilafu kwenye maeneo ya ubongo kidogo waga inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu ni sehemu ambayo kwa kweli kama imebeba uhai wa mtu. Ikitokea hivyo basi watu wengi huwa kinawashtua sana, lakini inaonekana kwamba matibabu ambayo ameyapata ni mazuri. That's why mwenyewe ameweza kuandika hii kwamba anaendelea na yuko sawa kabisa na ataruhusiwa kurejea nyumbani kuendelea na maisha mengine kama kawaida. Of course hii ilikuwa ni habari kubwa sana kwa Jumatano hii. Ulikuwa ukipita kwenye peji za mastaa karibia wote wa Marekani unaowafahamu wewe, wameposti wakimwombea Dr. Dree. Hii ndio uelewe kwamba jamaa ni mkubwa kiasi gani, lakini heshima ambayo anayo, na kama itoshi ni miongoni mwa rappers weusi matajiri zaidi kutokea nchini Marekani. Yeye akiwepo kwenye top 3 ambapo kuna yeye, Jay-Z na Kanye West kwa takwimu ambazo zilitolewa na Forbes mwaka jana, au sio? Anyway, pole sana kwa Dr. Dree na tumwombee tu apone aweze kurejea na maisha yake aweze kuendelea kama kawaida. Una mtazamo gani? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.